Ukisoma kitabu cha Marko, Marko 8:22 26, na hapa ndo tunamalizia. Marko 22, Marko 22, Marko 8 22 26. Kitabu cha Marko 8 22 26, ninasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: wakafika Bethsaida wakamletea kipofu. Sema wakafika Bethsaida. Hebu tusome pamoja. Sema wakafika Bethsaida wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate katika macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti. Aya 25 sema, ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi. Sikia sasa 26, akamwagiza aende nyumbani kwake akisema, hata kijiji usiingie. Sema hata kijiji usiingie. Imagine Yesu anaenda kumponya mtu, mchungaji. Anafika pale Bethsaida, wanamletea mtu kwa ajili amponye. Sema amponye. Lakini Biblia inasema alipofika pale Bethsaida wakamletea huyu mtu ana matatizo, lakini Yesu hakumtendea mema. Sema Yesu hakumtendea mema. Nikwambia alichokifanya. Hebu njoo dada. Njoo, njoo. Njoo. Nachukua mfano. Yesu akafika wapi? Bethsaida. Sijui alikuwa anaenda kwenye biashara gani. Wakamletea mtu ambaye ni kipofu, anahitaji kusaidiwa ili aone. Alichokifanya Yesu, hakumwambia pona, akamchukua akamtoa kwenye kijiji. Akamtoa wapi? Akamtoa wapi? Mungu akubariki. Akamtoa wapi? Maana yake tatizo haikuwa macho, tatizo ilikuwa ni kijiji alichokuwa amekaa huyu bwana. Hii ni kiufunuo kabisa. Hii ni kiufunuo. Ndio maana ukisoma Biblia bila kuwa na ufunuo utakuwa naisoma kama Kiswahili usomi na hautaelewa. Yesu akamtoa pale. Kwa nini Yesu asimponye? Mbona alikutana na Bartimayo akamponya pale? Unapigwa nini? Uliza jirani yako, who are you? Huwezi kupigwa vita wewe tu, lazima kwako pia kuna tatizo. Kwa nini watu wote wakukatae? Wewe ni nani kwenye jamii? Kila mtu akutaki. Lazima una tatizo mtumishi, lazima kuna mahali unafeli. Ifike sehemu utambue tatizo, na ukishatambua tatizo Mungu atakusaidia kuanzia hapo. Nikiwa naenda kumalizia somo langu la leo, hebu wewe unatafakari tatizo liko wapi? Hebu wewe unajiwaza shida yako iko wapi? Changamoto iko wapi? Kwa nini haumuoni Mungu? Kuna tatizo gani? Kwa nini haumuoni Baba? Kuna shida gani mpaka usimuone Mungu? Kuna mwingine tatizo lake ni kujiinua tu. Yaani yeye kila anapofika anataka aonekane kama ameinuliwa. Yaani tatizo lake tu akiingia anataka aonekane kama amebadili mpaka namuona anaanza kutembea kama nani? Kama nyani. Umenisaidia we mama. Yesu asifiwe. Yaani anataka aonekane tu. Yaani shida yake ni masifa tu, masifa tu. Tuulizane ukweli hapa. Nani aliyejua kama mimi ni mtumishi hapa? Nilivyoingia nani aliyejua? Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimetoka kwetu ni mchungaji msaidizi, mchungaji, lakini nimeingia hapa kanisani kama kondoo aendaye machinjoni, hakuna anaye. Nikafika hapa kama mjinga, nikija hapa navaa mandala, nikasema hata na hizi masuti suti sitovaa, nikaekae kama mjinga, na kila mtu alikuwa ananichukulia jinsi anavyotaka humu ndani. Kama ulikuwa unanidharau, endelea kunidharau, usiniheshimu kwa sababu nimehubiri leo. Endelea tu kunidharau hivyo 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 hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakaa nyuma, nilipojitambulisha nikasema naitwa Joseph, mimi ni mwimbaji. Kila mtu akalichukulia nako, watu wanapita pita pale wananikanyaga kanyaga. Nakaa tunasema Mungu wewe nisaidie. Hivi mimi nakaaga hapo mbele, ila leo nakaa nyuma wananikanyaga kanyaga. Huyo ndo roho wa Mungu. Yaani kuna mtu tu ana shida hiyo, akifika sehemu angeanza, mimi naitwa mtumishi, leo Bwana atagusa sikio la kushoto, leo mimi nimefufua, leo mimi nimefanya hivi. Anabadilisha na sauti, sauti inakuwa kama umeweka kwenye amplifier. Acha masifa, masifa ni kaburi itakuwa. Jifunze kuwa mnyenyekevu, jifunze kuwa mtulivu, jifunze kuwa mnyenyekevu. Watu wakuchukulia wanavyotaka, jifunze kuwa mnyenyekevu.